Karibu Tuzo Online.
Asante kwako wewe ambaye bado unaendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Tarehe 3 ya mwezi wa 7 mwaka 2022, ofisa habari na mawasiliano wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF aliweza kutoa taarifa kwenda kwa wahusika wote ambao wanahusiana na mpira wa miguu, taarifa ambayo ilikuwa ikisema: Secretariat ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imefungua shauri mbele ya kamati ya maadili dhidi ya ofisa habari wa klabu ya Yanga Haji Manara kutokana na vitendo vya ukiukwaji wa maadili. Kamati ya maadili kupitia kwa mwenyekiti wake tayari imepewa taarifa kuhusu malalamiko dhidi ya Manara, hivyo itapanga siku ya kusikiliza shauri hilo na mlalamikiwa atapewa taarifa. TFF inawakumbusha wanafamilia wa mpira wa miguu kuwa wanabanwa na katiba na kanuni mbalimbali za mchezo huo, hivyo wanatakiwa kuwa makini kwa vitendo na kauli zao kuhusu mpira wa miguu. Na sababu haswa ni kutokana na video ambayo unaiona hapo, ambayo hii ilitokea siku ya fainali ya kombe la shirikisho la Azam ambapo iliwakutanisha Yanga dhidi ya Coastal Union, mchezo ambao uliweza kumalizika kwa Yanga kuondoka na ushindi, hivyo kuwa mabingwa wa Azam Sports Federation Cup. Katika video hiyo inaonyesha Haji Manara akiwa anazozana na rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania Wallace Karia. Sasa muda ukasonga na mambo yakaendelea. Hii leo msemaji wa Yanga Sports Club Haji Manara amefungiwa kutojihusisha na mpira wa miguu kwa kipindi cha miaka 2, lakini pia na faini ya milioni 20. Haji Manara, kamati ya maadili imemkuta na hatia baada ya kumdhalilisha rais wa TFF Wallace Karia kwenye mchezo wa fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup Julai 2, Sheikh Amri Abeid Arusha. Kama ambavyo nimeweza kukuambia, baada ya muda mrefu hatimaye kesi ambayo ilikuwa ikimuhusu Haji Manara imeweza kutoka na amefungiwa miaka 2, lakini pia na faini ya milioni 20. Maoni yako ni yapi? Tuambie kwenye comment section hapo chini. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.